Gavana. Wacha nimuite Mofire, senator wetu atusalimie 1 minute.
Over! Asante, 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 asante. Mheshimiwa Rais, wacha nikupatie pongezi kwa sababu ya kuchukua huyu muungwana kuwa naibu wako. Hata ingawa rais amesema huyu ni deputy president wa Kenya, Kithure Kindiki ni kijana yetu na tulifurahi sana watu ya Tharaka Nithi. Mlifurahi? Pigieni rais makofi tafadhali, kwa heshima tafadhali. Kwa sababu Mheshimiwa Rais ulituweka heshima kubwa zaidi tangu historia, tangu hii nchi iumbwe. Hakuna mtu alikuwa anajua kama tunaweza pata deputy president kutoka kwa community ndogo ndogo kama Tharaka. Hiyo ilitupatia heshima kubwa zaidi na tunakuhakikishia kwamba kwa sababu sisi tumezaa na tumelea, tunajua ni muungwana atakusaidia na ameendelea kukusaidia. Pigieni Kithure Kindiki makofi tena kwa sababu. Ya pili, Mheshimiwa Rais, baada tumetoka university, nafikiri hatukupata nafasi ya kuongea. Ile university imekuwa kwa haraka zaidi. Tungeomba Mheshimiwa Rais tuwe na constituent college. Kuna moja tumeidentify huko Kathangacini mahali kuitwa Tuandanju, ile ya kutengeneza mambo ya veterinary research ya veterinary, na ingine Mukothima ya education. Iwe at least iwe panuke. Mnataka namna hiyo watu yetu? Mnataka namna hiyo? Agenda number 3, Mheshimiwa Rais. Hapa Tharaka agenda number 1 ni barabara na umezungumzia. Agenda number 2 ni maji. Agenda number 3 ni barabara. Agenda number 4 ni maji. Hiyo Mheshimiwa Rais tukipata Tharaka tutatufunguka na tutakuwa na makabila mengine watakuja, na tunakushukuru, tutakushikilia. Sisi hatuna migorogoro ya kusema oh oh na mambo mingi, na tuko nyuma yako. Unakuna kazi Mheshimiwa Rais, umenipatia Senate nikaweza kufanya. Asante sana hata kunipatia chairman wa delegate registration huko Senate. Asante sana. Mofire! Mofire! Pamoja sana.
Mama Ngugi ambaye ni women rep wetu. Mama Ngugi, mpigeni makofi.